Naam, nashukuru ndugu mtangazaji wa Promover TV kwa ajili ya kunipa nafasi hii ili niweze kusema, japo itakuwa ni katika hali ya ufupi, lakini najua utaelewa kwa habari ya ushuhuda wa maisha yangu.
Karibu uanze kwa kujitambulisha jina na moja kwa moja twende tusikie historia ya maisha yako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Zakayo Jason, ni mtumishi wa Mungu kutoka Kahama, na tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Asante sana. Basi nipende kukaribishe ndugu mtazamaji wa TV hii muda huu kwamba Mungu ametoa neema hii ili kwamba ujumbe wa kwake kwa ajili ya watu wote ufike. Na ninashukuru kwa sababu ndugu yangu tuko pamoja. Hata kama najua kuna clip zingine zinapita unaangalia, lakini hii nayo ni muhimu. Utulie ili uweze kusikia kile ambacho Mungu anaachilia. Na kabla sijaendelea sana, ninaomba nimwombe Mungu ili aachilie kibali na kile ambacho atakwenda kuachilia kwako kipate kuzaa matunda. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya vile umetoa nafasi hii na umeachilia hii Promover TV ili tupate kusema kile ambacho Bwana umetuagiza. Ninasema asante Bwana wa uzima, nikiamini ya kwamba utakwenda kuachilia uwepo wako tunapoanza hapa, hautatupungukia hata tunapoenda kumaliza. Ushuhuda huu na ujumbe huu ukawe sababu ya kuachilia watu wengi wakujue wewe na wapate kuokolewa. Ninaomba nikiamini kwa ajili ya mtazamaji wangu saa hii, Bwana ukampe neema ya kupata kujua kile ambacho kimo katika ushuhuda huu. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu. Hebu sema amina. Ndugu mtazamaji wa TV hii, Mungu wetu ametutoa mbali sana na ametutoa katika vitu vya aina tofauti tofauti. Iko gharama kubwa ambayo Mungu anaitumia kututoa katika dhambi, na iko gharama kubwa Mungu anaitumia sana kututoa katika hali mbaya kutupeleka hali nzuri. Na ndio maana tuko hapa ili tukueleze kwamba huyu Yesu ambaye alisulubiwa na akafa, siku ya tatu alifufuka ili aweze kuachilia uhai wa kila kitu ambacho kitasema kitamfuata yeye. Na ndio maana tuko hapa kusema kwamba kule Mungu alikotutoa na hata leo tuko hai, tunashuhudia au tunathibitisha kwamba huyu Mungu Yesu Kristo yu hai na anaishi. Kwa hivyo ndugu yangu, kabla sijaendelea, tusome kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 na ule mstari wa 52. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Unaweza ukaona hapa Yesu mwenyewe alianza maisha, alizaliwa kama mwanadamu, akaanza kukua kama mwanadamu. Na hapa Luka anatueleza naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Manake alizidi kukua, akiongezeka hekima, akiongezeka kimo. Lakini jambo lingine zuri, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Maana yake kuna ushuhuda uliokuwa unaonekana kwake kwamba huyu katika kukua kwake alikuwa akionesha kumpendeza Mungu, lakini pia kuwapendeza wanadamu. Tunauona ushuhuda wa Yesu. Na kwa ufupi, tokea Yesu amekuja kwenye dunia hii na akazaliwa kama mwanadamu, tunauona ushuhuda wake ukienda katika ushindi. Kuanzia yuko tumboni ulitokea ushindi. Anakutana na Yohana Mbatizaji akiwa ndani ya tumbo la mama Elizabeti, anapokea nguvu za Roho Mtakatifu huyo Yohana. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ameingia tumboni mwa Mariamu. Hata wakati anazaliwa Yesu haikuwa jambo jepesi. Mfalme Herode mpaka anapanga njama za kuweza kumuua, ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza ushuhuda.
Wanamchukua wanampeleka Misri kwa maagizo ya Roho Mtakatifu. Lakini ilikuwa ni sehemu ya kuonesha ushuhuda ya kwamba Yesu si mtu wa kawaida. Ndio maana nimeanza kusoma hili andiko kwa sababu gani? Sisi tuliomwamini Yesu tuna tumaini letu katika Yesu, msingi wetu umejengwa katika Yesu. Kama alikuwa na mpaka akaendelea katika kimo akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, tunaamini hata sisi tunaomfuata Yesu lazima tuanze kukua hatua kwenda hatua, kwenda kimo na kuendelea hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, mimi nayeongea hapa, ninaomba nikukaribishe sasa ukasikilize wapi Mungu amenitoa. Wapi Mungu amenitoa. Unajua ni vyepesi kuangalia tu hivi na kuona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Zakayo, lakini usijue kile Yesu amefanya kwangu. Yesu amenifanyia mambo makubwa ya ajabu sana. Na nikianza kueleza kwa habari ya historia ya makuzi yangu, ndugu mtazamaji wa TV hii, Mungu wakati amenipa kibali cha kutokea katika tumbo la mama yangu, halikuwa jambo jepesi. Mama yangu katika historia aliyokuwa akinipa, alikutana changamoto nyingi sana kwa habari ya ujauzito wangu, na mpaka anapokwenda kunizaa alinifuatisha. Yani dada yangu ambaye ninamfuata na mimi tulifuatana, tumetofautiana miezi kadhaa, na ule ujauzito ulimtesa sana mama yangu. Lakini kumbe najua ndani mwake kulikuwa na kusudi la Mungu. Baada hapo mama akawa amenizaa katika hali ya udhaifu sana. Mimi sikuwa na mwili huu, nimezaliwa katika hali ya udhaifu mno. Nilikuwa nimekonda, nilikuwa sio mtu wa kutamanika. Nilikuwa siwezi, yani ni kama kinjiti, mtoto ambaye hajafikisha umri wake. Lakini ndivyo ambavyo nilizaliwa, na nilizaliwa nilifikisha miezi 9, lakini hali yangu ya afya ilikuwa imedhoofika sana sana. Na si kwamba wazazi wangu walikuwa hawana uwezo, walikuwa na uwezo. Baba yangu alikuwa ni mtumishi wa serikali, mama yangu alikuwa ni mfanya biashara mkubwa, alikuwa ana pesa, maisha yao yalikuwa ni mazuri. Lakini kumbe Mungu akitaka kufanya jambo anaanza kumtafuta mtu akiwa ndani ya tumbo. Ninakumbuka hata huyu Elizabeth. Elizabeth anapata ujauzito wa Yohana akiwa amekaa muda mrefu na mume wake Zakaria bila kupata mtoto. Lakini kumbe alikuwa anaandaliwa mtu ambaye ni wa tofauti. Kwa hiyo nimekazaliwa katika mazingira hayo. Baada tu ya kuzaliwa nikapitia changamoto za afya. Nilidhoofika sana mpendwa. Afya yangu ilikuwa ni ya migogoro, ilikuwa ni ya magonjwa, ilikuwa ni ya shida, ilikuwa ni ya matatizo, magonjwa. Niliteseka. Mama ananisimulia analia. Wakaanza kunipeleka kwa waganga, wakanizungusha kila mahali ambako walisikia kwamba kuna mganga maarufu, wananipeleka. Kuna mganga maarufu, wananipeleka. Mama akawa ananisimulia, ananiambia walitoa kuku, walitoa ng'ombe, walitoa mbuzi, walitoa pesa. Baba yangu nikwambia alikuwa mtumishi wa serikali. Kwa hiyo alitoa pesa nyingi kunitibisha mimi. Lakini bado teso lile halikuweza kutoka. Na ndio maana lazima ujue kwamba kwa nini Promover TV tunarusha hizi shuhuda. Ujue kwamba Mungu ameachilia kusudi lake ili wewe ambaye bado unasita kwa habari ya kuamini Yesu, ujue kuwa Yesu yupo na anatenda kazi. Tumesoma hapa, kazi yake ni kuendelea kutengeneza watu. Yeye alipitia mapito makubwa, mpaka wanamsulubisha, mpaka wanampiga, wanamtesa, wanamtemea mate, wanamchoma mkuki, mpaka wanamzika. Ni ili atengeneze ushuhuda. Na huo ushuhuda leo unaishi. Nikiangalia leo maeneo mengi, watu wengi wanashuhudia Yesu ni mwema. Kwa sababu gani? Ya kile ambacho kimefanyika kwa Yesu, ule ushuhuda ambao Yesu alitembea nao. Ndugu mtazamaji, pesa nyingi zilitumika, lakini hakuna kitu kilitokea. Nikawa mama akaniambia kwa nafungashiwa madawa, kila dawa na maelekezo yake, kila dawa na maelekezo yake, lakini bado katika hali hiyo hiyo sikuweza kupata uponyaji. Ndugu yangu, nilihangaika, nilihangaika. Na baada ya muda ikabidi apatikane mganga mwingine ambaye yule mganga aliweza kutoa dawa Kwamba hii mtakuwa mnampa, akitaka kulala mnampa, akitaka kula mnampa, akitaka kunywa chai mnampa. Ndugu, ilikuwa ni mateso, ilikuwa sio kawaida. Na huu ushuhuda huu ukutoe mahali ukupeleke mahali pengine, ili ujue ya kwamba anachokifanya Yesu ni kitu gani. Kwa hiyo nimeendelea vile, nikawa napewa. Sasa nikaanza shule, waganga wote wakawa hakuna lolote iliyofanyika, pesa zimeenda, hakuna kitu kimefanyika. Na ndio maana nataka nikuase wewe mtu wa Mungu ambaye unafikiri kwamba uzima wako upo kwa waganga. Uzima haupo kwa waganga. Sikia nikwambie, Mungu alipotuumba, maandiko yanasema alimuumba mtu mume na mtu mke. Na anasema baada ya kumaliza kumuumba akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akaanza kutembea kama unavyotembea wewe, kama ninavyoongea mimi hapa, nikaanza kuwa hai. Kwa hiyo huyu Mungu aliyepulizia pumzi ya uhai, huyu ndiye anayejua uhai wetu. Hata kama ukifight kiasi gani, ukaenda wapi, uende si Sumbawanga, uende si Kigoma, uende si kwenye majini, uende wapi, nataka nikwambie hivi, huyu Mungu Yesu Kristo ndiye anayejua uhai wa maisha yetu, ndiye anayejua thamani ya maisha yetu, sio mganga. Mganga anayechoka mbaya tu, anatafuta pesa. Kwa hivyo pesa zikaenda, na mimi ndio shuhuda naizungumza hapa. Pesa zikaenda. Baada ya muda nikaanza shule, nikaendelea darasa la kwanza na yale maelekezo kwamba ukitaka kulala fanya hivi, ukitaka kunywa uji fanya hivi, sijui hali ikibadilika weka sijui ya kupiga chafya na mambo mengine mengi. Kulikuwa na madawa mengi ambayo yalikuwa yamerundwa, hii ya kupiga chafya, hii kichwa kikiuma, hii mgongo kiuma, mambo mengi yalikuwa yamewekwa pale ili pengine ile hali ikija, ili nitumie zile dawa pengine nipate nafuu. Lakini nataka nikwambie hivi, ndugu mtazamaji, sikupata nafuu. Ndio kwanza hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ndio kwanza, yani mama alikuwa anahangaika, anazunguka kuna huko, anatafuta dawa, anapewa maelekezo wapi na wapi, hakuna kitu kilichoendelea. Ndio kwanza matatizo yalikuwa yakizidi, afya yangu ilikuwa inadhoofika sana. Nimefika form 2. Nimefika form 2, macho haya yakaziba, haya macho yakaziba, nikawa sioni, hali ikawa mbaya. Ikabidi nirudi nyumbani, nisitishe masomo kwa muda. Nikarudi pale nyumbani, bado napewa zile dawa, napewa zile dawa, lakini bado hazisaidii. Nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, baadaye nikajiingiza kwenye kanisa fulani ambalo kulikuwa na maombi ambayo yalinisaidia of course. Baadaye nikaanza kwa yale maombi, wakaona niombea pale, wakaona niombea pale. Baadaye kwa sababu jina la Yesu Kristo linatenda, kwa hiyo baadaye nikawa nimetendewa, nikawa nimeanza kuona. Baada ya miezi kadhaa kupita, nikawa nimerudi shule. Nimeendelea shule hivyo, nimeendelea shule hivyo katika hali ngumu. Nimesonga mbele kidogo, nimefika pale form 3. Form 3 nikawa kwa sababu ya madawa, nikawa nimepata maupele mengi yakatoka mwili mzima, yanawasha hatari, yanawasha. Baadaye nimepata mateso hayo, vurugu, hali ni mbaya. Lakini nimeweza pale form 4, ikabidi Mungu akawa amenipa neema, nikafaulu kwenda form 5. Nilifika pale form 5, nikakutana na rafiki zangu wameokoka, na mimi nilikuwa kwenye dini fulani huko nyuma, pamoja na kupitia yote hayo, lakini nilikuwa ninaingia kwenye dini fulani ambayo kwa kweli niliuona uponyaji, lakini haukudumu, haukukaa kwa muda mrefu. Na nikawa katika hali ya kutafakari kule wakati tumeingia pale form 5, form 6 imefika, nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Peter Ikera. Sasa hivi yuko Moshi, ni mchungaji kule. Kwa hiyo tulipokutana naye yule mtumishi akaniambia, bwana, umewahi kusikia habari za kuokoka? Nikamwambia habari za kuokoka nazisikia sana, lakini tunafanyaje? Nini maana ya kuokoka? Akaniambia, akanielekeza, akanieleza vitu vingi kwa habari ya wokovu. Kweli ndugu mtazamaji, yale mambo yakawa yananielea sana moyoni mwangu. Moyo wangu ukawa unasikia furaha kusikia habari za njema kabisa kama hizo, zinaleta furaha, zinaleta bubujiko, habari nzuri, habari za raha. Baadaye nikabidi nimweleze kwamba mtumishi wa Mungu, nimesikia neno hili na kweli moyo wangu umeguswa na niko tayari kuokoka. Baada ya kutoka kwenye dini yangu, tulikuwa tunaabudu baba yangu, mama yangu, tulikuwa tunaabudu huko. Lakini nilipokutana na Yesu baada ya kuokoka, Hapo ndipo ilikuwa ni mwanzo wa ukurasa mwingine. Na katika mwendelezo wa maisha ya wokovu kuna vile vitu ambavyo, kumbuka nilikwambia toka mwanzo kwamba mama alifungashia vitu, madawa, kwenye machupa, kwenye makaratasi, kwenye mifuko, kwenye yani vurugu za kila namna, yale madawa ili apate kunisaidia pindi hali inaponikuta ya maumivu. Ndugu yangu, unajua ninakuwa ninafikiria wewe ambaye hujampa Yesu maisha, sijui unaishi kwa namna gani, sijui unawezaje kuishi, kwa sababu sipati picha vile ambavyo shetani anavyokutumikisha kwa habari ya mairizi. Unakuta mtu amevaa irizi, unakuta amebeba madawa ili apate kumsaidia. Sipati picha, kwa sababu huu ni utumwa ambao huu ulinitesa mimi miaka nenda rudi, na nilikuwa na dini yangu, tulikuwa tunaenda tunarudi, naimba na kwaya, vurugu nyingi, lakini bado hii roho ilikuwa ikitesa maisha yangu, sikupata amani. Sasa nilipokutana na Yesu, nini kilitokea? Sikiliza kwa makini. Baada ya kuwa tuko pale kwenye maombi, maombi yamepigwa pale, niko nimezungukwa na watumishi wa Mungu wanafanya maombi. Kilichotokea watumishi wa Mungu ni cha ajabu sana. Nikasikia mzigo wa kuweza kuachilia vyote nilivyokuwa navyo, vyote nilivyopewa, masharti na wale waganga na yale madawa na kila namna ya vitu vyote nilivyokuwa nimefungashiwa na wale waganga ambavyo havikunisaidia. Mpendwa, nataka niseme hivi, nilipofika point nikaona sina msaada mwingine, ikabidi nitoke spidi katika yale maombi, nikaenda kubeba vitu vyote, nikabeba makorokoro yote nilikuwa nimepewa. Hapa niko mbali na nyumbani, niko mbali maeneo ya kusini huko, nimekareta kwenye fuko limejaa. Unaona maamuzi ya kuokoka yalivyo magumu. Maamuzi haya yanahitaji uwe na akili timamu kwanza, uweze kujitambua kwamba nimetoka wapi, niko wapi, naenda wapi. Sio unasema umeokoka, umo kanisani, unasumbua, bado una mizigo, bado ni mchawi, bado una madawa kienyeji, haitakusaidia. Na hasa katika nyakati za mwisho hizi ambazo kila jambo litakuwa wazi, utakuwa wazi. Lakini nataka niseme ushuhuda huu utakusaidia, utakutoa mahali, utakupeleka mahali pazuri. Niseme kwamba nikaleta mafurushi yote. Kumbe waganga ni wajanja sana. Wao wanakufungashia, wanakuachia mizigo, halafu wewe unaendelea kuteseka. Niliwadharau kuanzia siku hiyo. Nilisema waganga si kitu, ndugu zangu, si lolote, kwa sababu wao wanakaa pembeni. Walishakula mbuzi kitambo, kuku walishakunywa mchuzi kitambo, wewe anza kuteseka sasa. Nimeteseka miaka mingi, nimesota. Kwa hiyo baada ya maombi yale wakachukua yote, wapo wale watumishi wa Mungu wakaweka mle, wakayachukua yote, fungasha kila kitu, tukayatupa mbali. Baadaye wakasema haitoshi, wakaenda wakaona walipo choma moto yote madawa, wakachoma wakamaliza. Walipomaliza kuyachoma, mtu wa Mungu, kuanzia pale ndipo nilipoona wepesi, nilipoona kufunguliwa, nilipoona uzima fulani ukitembea kwenye maisha yangu, na nikajua kuwa kumbe uchawi upo, na uchawi ndio unaofunga watu ili wasiokoke. Ziko roho nyingi ambazo zinaweza zikaonekana pale, lakini roho ya uchawi, mpendwa, roho ya uchawi ni mbaya. Kama usipoamua kutoka katika roho hiyo kwa kumpa Yesu maisha yako, hii roho lazima itakupeleka jehanamu. Ndio maana ilinitesa vikali, sikuwa na amani, sikuwa na raha, sikuweza kupata bubujiko la roho yangu, nilikuwa kama mfungwa. Lakini baada ya kukutana na Yesu kwa Injili, kwa neno la uzima, oh ndugu yangu, mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika. Kuanzia pale, sikiliza, ndio ikawa ni mwanzo wa utumishi wangu. Nikaona mzigo wa kumtumikia Yesu. Nikasema kama Mungu amenitoa katika mambo haya, na kwa kweli nimeona mahali nilikokuwa ni kubaya, na leo nimeona bubujiko la Mungu, nikaanza maisha ya utumishi. Hapo ndipo nilipoanza kumtumikia Mungu. Baada ya kutoka kwenye hizi roho na vifungo vya ukoo na vifungo vya mizimu na vifungo vya kila aina ya mateso. Nilipotoka pale, nakwambia hivi, nilianza kuona maisha yangu yakiwa halisi. Na katika utumishi nikasema la kwanza naanza na ndugu zangu kule nyumbani. Kule nyumbani ikabidi nifunge safari kurudi mpaka nyumbani. Nikawaeleza, jamani, kuna jambo limetokea. Nini? Nimeokoka. Kwani kuokoka nini? Nakwambia nimeokoka. Nikawafundisha habari za wokovu, nikawaelekeza, nikawa mstari wa mbele kwenda kwenye maombi, mstari wa mbele kushuhudia, mstari wa mbele kusoma neno, mstari wa mbele kuonesha ushuhuda mzuri kwa watu wasiookoka, kuonesha habari za kumpenda Yesu. Ilionekana mtu wa ajabu sana mpendwa. Ndio nikajua hata dunia hii inahitaji watu fulani, ili dunia ipate kupinduliwa, ili dunia ipate kuokolewa, ili wewe uache uchawi wako. Wewe unahitaji watu fulani. Na ninafikiri mimi naweza nikawa sahihi kwako kwamba kwa ushuhuda huu uweze kuona uchawi hauna maana. Wache, tupa matunguli, tumtumikie Yesu, tumwamini Yesu. Ndio jambo linalotakiwa kwa sahihi. Nimeendelea hivyo mpendwa, sikuwa katika hali nzuri ya kupokelewa, tengwa, nikapitia shida, nikaonekana kama mtu ambaye amechanganyikiwa, mtoto wa fulani ameshaanza kuchanganyikiwa. Maneno hayo yalikuwa ni mengi kwangu, nikaonekana kama vile sina utaratibu. Kumbuka ni msomi hapo, usifikiri kichwa, nilikuwa msomi, nimesoma. Elimu yetu zamani ilikuwa ni elimu safi kabisa, unapata elimu na unajua sasa nimeenda nikiwa na elimu yangu. Sasa huyu mtoto wa fulani amesoma, sasa amechanganyikiwa. Sasa amechanganyikiwa. Ikawa gumzo kijijini. Gumzo kijijini, mpendwa. Si unajua watu wakiwa gizani, mtu aliye gizani haoni nuru. Yaani anaona mimi kusoma nimechanganyikiwa, afu yeye ambaye hajasoma hajachanganyikiwa. Ni jambo la ajabu sana. Lakini kwa sababu gani niliitwa mtu niliyechanganyikiwa? Kwa sababu ya Yesu. Nilikuwa namtangaza Yesu. Nilikuwa namhubiri Yesu. Nikaanza pale nyumbani kwetu pale. Nikaanza kutembea nao. Mara kaka za kaka wakaokoka, dada zangu wakaokoka, wadogo zangu wakaokoka. Tumeenda, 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 wazazi wangu wakaokoka. Unaona? Ndio maana nataka nikwambie hivi, ushuhuda huu lazima utakutetea wewe ambaye unapitia changamoto za namna nyingi. Unapitia mapito ya kutengwa kwa sababu ya Yesu. Unapitia mapito magumu sababu unalia kwa sababu ya Yesu. Nataka nikwambie hivi, ndani mwako kuna tunda zuri. Ndani mwako umemweka Yesu ambaye hata kuacha peke yako. Lazima atawaleta wengi waje kwa Yesu. Lazima atawavuta wengi waje kwa Yesu. Wewe simamia msimamo wako, wala usiregee, usirudi nyuma, usiyumbe. Mwanamke, mwanaume, binti, kijana mwenzangu, hebu simama imara, wala usiteteleke na eneo kukuta. Hayo yatakutia nguvu kumdhihirisha Yesu, wala usirudi nyuma kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hali haikuwa nzuri, hali ilikuwa mbaya sana. Lakini kwa sababu nilikuwa nimempokea huyu Yesu, sikuteteleka kabisa. Ndio kwanza maneno yakija, ndio kwanza nasonga mbele. Nilitengwa, nisikuonekana kuwa wa maana kwa muda mchache. Mambo mazito pale yalitokea, mambo ya kukataliwa hayo yalikuwa ni ya kawaida. Mambo ya kuonekana kama wewe hauna utaratibu yalikuwa ni ya kawaida, mpendwa. Lakini kwa sababu ya Yesu nilishika imani, sikuteteleka kamwe, sikuyumba. Nilizidi kumuinua Yesu kwamba huyu Yesu aliyeniokoa aweza kuniokoa na maneno haya, aweza kuniokoa na kila aina ya mateso. Sasa usiseme sasa habari za vita, maji na mizi usiku, mara mabundi, mara manini, mara mambo ya ajabu. Lakini kwa sababu nilisimama kwenye maombi, nilisimama kwenye neno, nilisimama kwenye ushuhuda wa Kristo, hakuna mchawi aliweza, hakuna uganga uliweza, hakuna mabundi aliweza. Yote yalikuwa yakipitiliza na hayakuweza kufanya chochote kwangu. Kwani kwa sababu nilikuwa na Yesu ndani. Utumishi nimeenda hivyo, nimetembea sana katika mambo ya utumishi, nimezunguka kila mahali kwa habari ya Injili, nimezunguka nikihubiri Injili kila mahali. Mahali ambapo Mungu aliniagiza kufika nilifika kwa habari ya Injili. Nimepitia mapito mengi sana, changamoto za hapa na pale za dini za madhehebu zilikuwa ni nyingi sana, na hata leo bado napitia. Lakini nataka kusema hivi, baada ya safari yangu ya utumishi Haikuwa nyepesi bado. Nimetoka katika changamoto za ukoo na familia, nikaenda katika changamoto za watumishi wenzangu. Unapitia changamoto za kudharaulika, unaonekana kama vile wewe haujaokoka, Kama vile haujaokoka, yani unaonekana kama vile wewe umejiingiza ingiza tu kwa siri kwamba hauna kitu. Lakini nataka nikwambie hivi, katika kusimamia hili, katika kusimamia ushuhuda wa Kristo, baadaye walijua huyu mtu ndani mwake kuna kitu. Walikubali, walisema huyu kuna kitu. Nakumbuka katika maisha ya Yusufu, Yusufu alipitia changamoto sana. Nakumbuka wale ndugu zake walikuwa katika hali fulani ya familia ya ukoo. Walikuwa ni kaka zake, lakini hawakuwa na mzigo pamoja naye. Biblia inatuambia kwamba Yusufu wakati anapitia changamoto zile, Yusufu aliweza kukataliwa na ndugu zake baada ya kuonesha kwamba ana utumishi ndani, kwamba ameota ndoto. Ndugu zake wakang'aka sana kwamba kwa nini aoteshe huyu na ni mdogo, wakamuuza Misri. Yusufu akatumikia kifungo huko, maisha yakawa magumu. Lakini nataka nikwambie hivi, unapokitupa chochote kilicho na Yesu umekiongezea mwendo, kwa sababu aliye na Yesu ni lulu, aliye na Yesu ni dhahabu. Unapomtupa, maana yake umemsaidia kwenda kuonesha thamani yake eneo jingine. Kama utamtupia aende Misri, Misri watajua Yesu ni Bwana. Iliendelea hivyo hata wakaingia kwenye nyumba ya Potifa. Ameingia pale akakutana changamoto za yule mama. Maandiko yanasema akamtaka kwa ajili ya mapenzi, lakini Yusufu kwa sababu alijua ndani mwake ambeba utumishi, hakuweza kutenda dhambi. Na nisema ili hata kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, walimu, manabii na mitume na watu wa kila namna, kwamba unapopewa kusudi la Mungu, unapopewa agizo la Mungu, lazima usimame nalo, haijalishi utakutana na vita kiasi gani. Huyu baba Yusufu alikutana changamoto ya kushinikizwa kufanya uzinzi, lakini Yusufu aligoma akakimbia. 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 Wewe unafikiri ni jambo jepesi? Ushuhuda huu utakusaidia. Yusufu alitaka kutengeneza ushuhuda kwamba kumbe dhambi inaweza ikakimbiwa na ukawa salama. Wamemtupa gerezani mtumishi wa Mungu, bado kule kule gerezani mapambio yanapigwa, Yesu ni Bwana. Nakumbuka kama kina Paulo na Sila wapo gerezani, ushuhuda wao unanitia moyo kwamba lazima tusimame, wababa tusimame, vijana tusimame, wamama tusimame, mabinti tusimame, watoto wetu twende tu kwa msisitizo, tuminue Yesu popote pale, ushuhuda wetu ung'ae vizuri. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, changamoto zikawa nyingi za utumishi na nini, kwa tumeenda hivyo, tumeenda hivyo. Baadaye Mungu akawa amesema na mimi kwa habari ya huduma ya uchungaji. Kwa hiyo nikaanza uchungaji katika mazingira magumu, halikuwa jambo jepesi. Kwa katika hali ya changamoto, kukataliwa, kubezwa, kuonekana kama vile wewe hujaitwa na kuonekana kama vile ujumbe ulionao wewe ni ujumbe fulani ambao haukubaliki, ila ujumbe wa wengine ndio unakubalika. Nisema hivi, watumishi wa Mungu, changamoto za utumishi nilipozianza hazikuwa nyepesi. Mtu anasimama pale anakubeza hadharani, mtu anasimama pale anakuona kama vile wewe hakuna kitu. Changamoto kubwa sana katika madhehebu haya, changamoto kubwa katika dini hizi, kwa sababu mnakutana watu ambao wakati mwingine hamjapewa kusudi moja, kwa sababu maandiko yanasema wengine wakapewa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Lakini unakushangaa pamoja na makusudi yale yale ambayo mtu amepewa kama ni mchungaji, lakini mwinjilisti anamuinukia. Huyu mwinjilisti anainukiwa na mchungaji, huyu mchungaji anamuinukiwa na nabii, huyu nabii anamuinukia mwalimu. Yaani kunakuwa na vitu ambavyo havina ushuhuda. Kwa hiyo nikapitia changamoto nyingi mpaka bado nazipitia. Lakini ambacho kilichosimama ni ile kujua kwamba nimeitwa na Mungu. Nimeitwa na Mungu. Kweli Mungu aliniita katika mazingira magumu. Nakumbuka wakati Mungu ananiita haikuwa rahisi. Kwanza tulivutana sana Kwamba niende nisiende, niende nisiende. Baadaye Mungu akanionyesha katika maono kwamba Bwana ameniita majira ya jioni. Nikaona maono ya meli wakati ninakwenda kumtumikia Mungu. Nimewahi meli majira yale ya saa 9. Meli ikang'oa nanga ikaniacha. Nikasononeka sana moyoni mwangu kwamba sasa Mungu, hii safari inakuwaje? Kumbe ilikuwa inanionyesha ule utumishi wangu nilioufanya kabla ya wito huu wa kuingia kwenye huduma ya uchungaji. Mungu akaniambia tulia. Katika ile maono ananiambia tulia, wewe nimekuita majira ya jioni, ya kutumika jioni. Huo ndio utumishi wangu. Na baada ya pale kweli nikasubiri mpaka majira ya saa 11. Mungu akaniambia majira ni saa 11. Sasa nakuita, ingia. Nenda ukanitumikie. Nikawa nimechukua begi langu nikaingia kwenye ile meli. Nimeingia, bila wengine wakaingia, hatukuwa wengi, tulikuwa wachache. Ikang'oa nanga ikaanza kwenda. Mungu akaniambia sasa hapo ndo nimekuita, nenda ukaifanye kazi yangu. Huo ndio wito wangu wa uchungaji. Bwana akaniambia nenda kule ninakokupeleka, uende ukachunge, uende ukahakikishe kwamba unasimama na utumishi ambao nimekupa. Unasimama na ujumbe ambao nimekupa. Na mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakusaidia. Ndipo nikatoka nikaenda. Halikuwa jambo jepesi, nikaenda. Baadaye nikawa imesha hiyo, hayo maono yakawa yameisha. Tukaanza safari mimi na mke wangu. Nina mke mmoja mzuri na watoto wawili. Mungu ametubariki na pia Mungu ametupa huu uchungaji, lakini pia Mungu ametupa kufanya vitu vingine pia kwa sababu ya vipato ili maisha yaweze kwenda pia ya kimwili. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na mke wangu. Tumeshirikiana pamoja, tumeanza utumishi katika mazingira magumu, tumeendelea, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Mahali ambapo tunapitia changamoto anatutia nguvu. Mke wangu ananitia moyo, watoto wangu wananitia moyo, tunasonga mbele. Na kwa kweli sijajuta mahali ambapo nimefika leo na nimeona matendo makuu ya Mungu akifanya. Tumeanza utumishi katika mazingira magumu, changamoto nyingi, lakini bado tunaendelea mbele. Lakini Mungu ameponya, Mungu amefufua wafu, Mungu ameponya watu wenye mateso, mapepo, majini haya yanaondoka, magonjwa, vifua vikuu, typhoid hizi, kansa. Bwana amefanya, amefanya, amefanya. Kwa nini? Kwa sababu tumelibeba kusudi lake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ndugu mtazamaji wa Promover TV, ninapoelekea kumaliza ushuhuda wangu, niseme hivi, Mungu huyu ili aweze kutuleta tufanyike baraka kwa wengine, anatutengenezea ushuhuda. Na ushuhuda huu naomba usiuache ukaenda kama ulivyo. Upitie na kupitia na kupitia tena, ili utakusaidia unapozidi kuendelea katika maisha ya wokovu, unapozidi kumwamini Yesu na kusema Yesu ni Bwana. Hakika ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie hautabaki kama ulivyokuwa. Ushuhuda huu utakusaidia, utakutia nguvu, utakutia moyo. Acha na hizi habari za ovyo ovyo za kufanya, oh sijui mambo ya wokovu, oh sijui haya hayana maana, oh sijui haya yatakupotezea muda. Mahali tulikotoka ni pagumu, wewe acha. Mahali tulikotoka ni pagumu. Acha leo unashangaa hata ukihubiri injili watu wakufanyia fujo, polisi watakuja, mgambo watakuja, mpaka scout watakuja kutetea. Lakini kipindi cha nyuma injili unaigharimikia, wakati mwingine unazuiliwa, unakuwa na vipingamizi. Sasa kwa kuwa Mungu ametupa muda huu, maana kumbuka zamani michezo mizuri kama leo Simba na Yanga au labda timu hizi labda Azam na wapi ndio michezo inayopendwa. Zamani michezo mizuri ilikuwa ni ya kutesa watakatifu, kutesa watumishi. Akina Paulo na Sila walipitia haya, waliteswa viboko hadharani. Na leo mpaka kuna watu wanapitia mpaka leo kuna baadhi ya nchi. Lakini wewe Mtanzania ambao Mungu amekupa neema ya kujua na kuishi kwa amani, muda huu lazima utumie vizuri. Ushuhuda huu kutoka mwanzo mpaka mwisho ukulete kujua ya kwamba Mungu anatupa makusudi tukiwa tuko tumboni, anatupitisha kwa changamoto mbaya ngumu. Kuna roho za ukoo, kuna wengine hapo mna maroho mzai, kuna wengine hapo mkiolewa mnaachika, kuna wengine hapo mna roho ya uchawi, mengine maukoo yenu ni ya uganga, mengine maukoo yenu ni ya ujambazi, mengine maukoo yenu ni ya migogoro, shida.
Vitu vya ajabu vya malana, mamikosi, kila unalofanya halifanikiwi, unafanya biashara haifanikiwi, unaolewa unaachika, kunakuwa na magonjwa ya ajabu, mara magonjwa ya kansa, magonjwa yani yanafuatilia mambo ya ajabu. Hayo ndio yaliyokuwa yakinitesa. Lakini baada ya kukutana na Yesu, nimeeleza kwenye ushuhuda wangu, nilipokutana na Yesu, huyu Yesu alinifungua. Mpendwa, nataka nikwambie, Yesu yu hai, anaishi, anatenda kazi. Ukikubali kumwamini kwa moyo wako wote, nataka nikwambie hivi, lazima atatengeneza maisha yako na kubadilisha kabisa. Ushuhuda huu ukutoe mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Na utumishi, nimekutana na watumishi wa Mungu wengi. Kuna watumishi wa Mungu wengine wa mishahara, wengine wa heshima, wengine wa vyeo. Akisha sifiwa sifiwa ndio aonekane kwamba na yeye ni mchungaji. Na ninyi ushuhuda wenu lazima utakuwa mbaya, kwa sababu mwanzo mtaanza vizuri, mtamaliza vibaya. Lazima ifike wakati mjue ya kwamba hii injili, huu wokovu tuliopewa, lazima tusimame imara kutetea. Tusiwe watu ambao hatuna misimamo. Kwa hiyo niseme napoenda kumalizia, Mungu huyu ametubariki, tuko maeneo ya Kahama, tunamtumikia Mungu Kahama, Tanzania, Shinyanga. Shinyanga, ukifika Shinyanga uliza wilaya ya Kahama, sasa hivi ni manispaa ya Kahama. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu hapo, na Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu, hajatuacha, hajatupungukia. Na nataka nikwambie hivi, ukimwamini Yesu vizuri na ukamtumikia vizuri, hawezi kukuacha, hawezi kupungukia. Na niombe wito sana kwa vijana, kwa wababa, wa mama, njooni katika wito huu tumtumikie Mungu. Kwa vile Mungu alivyokuita, namna alivyokuita Mungu, njoo tumtumikie Mungu na Mungu atakubariki sana. Basi niseme Mungu awabariki kwa ushuhuda huu. Ninaamini umekusaidia na utaendelea kukutia moyo na kukupa kuendelea mbele kwenye wokovu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Kanisa letu nimesema liko Tanzania, Shinyanga, manispaa ya Kahama. Ukifika hapa Kahama kuna sehemu inaitwa Kagongwa. Ukifika pale Kagongwa uliza kanisa la EAGT Glory Temple au nyumba ya utukufu wa Mungu. Ukifika pale utakuwa umetupata kabisa. Kanisa letu lipo karibu na mnara wa Tigo. Uliza tu mnara wa Tigo uko wapi? Fika pale utakutana na vitu vizuri na ibada nzuri sana. Lakini pia ibada zetu zinakuwa na utukufu wa Mungu ajabu. Nimeona Mungu kwa sababu ameniita kitofauti, amenitoa mbali kama ulivyoona ushuhuda wangu. Kwa hiyo tunakuwa na ibada kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Jumatatu kunakuwa na huduma za vijana. Vijana wanakuja hapa wanatumikia Mungu, tunakuwa na injili, mikutano, semina na vitu vingi. Lakini Jumanne tunakuwa pia na kina mama. Wanakuja hapa kina mama, tunakuwa na program za kiroho kwa ajili ya kina mama. Lakini pia Jumatano tuna jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunakuwa na mafundisho ya Biblia kwa watu wote, mama na wababa na watoto, tunakuwa na ibada ya pamoja. Alhamisi tunakuwa na vitu viwili. Tunakuwa na muda wa counseling, muda wa ushauri na saa na ushauri na si kwa watu hasa wapendwa kanisani kwa ajili ya kuzidi kutiana moyo na kuendelea mbele. Lakini pia baadaye kunakuwa na mazoezi ya kwaya. Lakini pia Ijumaa kunakuwa na maombi kuanzia saa 4 asubuhi na kunakuwa na mkesha mpaka kesho yake Jumamosi. Kwa hiyo tunakuwa hapa saa 4 tunakutana pamoja, tunamtumikia Mungu hapa, tunaimba, tunaomba, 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 tunaabudu, tunaomba, tuna neno, tunafundishana neno sana, maombi, neno, maombi, neno, maombi mpaka majira ya asubuhi. Jumamosi kunakuwa na mapumziko, lakini pia jioni wanakutana watu wa sifa na kuabudu kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Na Jumapili baadaye tunakuwa nzuri sana, inaanza saa 11. Saa 11 alfajiri kunakuwa na maombi mpaka saa 12. Baadaye ile saa 12 mpaka saa 1 tunafanya maandalizi machache pale kanisani. 12 mpaka saa 1. Alafu saa 1 mpaka saa 2 tunakuwa na ratiba ya maombi tena. Tunasogelea Mungu kwa maombi. Tunaamini sana kwamba kwenye maombi Mungu anafanya. Baada ya pale tunakuwa na madarasa yetu ya Biblia, tunakuwa na madarasa ya watumishi, tunakuwa na madarasa ya viongozi, watenda kazi, tunakuwa na madarasa ya watoto wachanga kiroho, tunakuwa na madarasa ya watoto. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kujenga mwili wa Kristo. Na baadaye ratiba zetu zinaendelea mpaka majira ya saa 7 tunakuwa tunafunga, na ibada zimekuwa zina nguvu ya Mungu sana, na Mungu amekuwa akionekana kwa viwango vikubwa. Lakini pia unaweza kusema mimi nimpigie simu mtumishi wa Mungu Ili nipate kujua ratiba kwa ukaribu au nifike. Naomba nitoe mawasiliano katika huduma hii. Mawasiliano yetu tunazo namba mbili ambazo zinapatikana masaa 24. Namba ya kwanza namba ya Vodacom ambayo ni 0763 70 81 56. Nitarudia 0763 70 81 56. Lakini pia tunayo namba ya Halotel. Tunayo namba ya Halotel ambayo ni 062 62 111 03. Tarudia 062 62 111 03. Lakini pia tunayo mawasiliano mengine, kutaka kutupata nenda, tunayo blog, tumefungua blog inaeleza mambo mengi ya utumishi na kitu tunachokifanya hapa. Huduma nyingi ziko hapa zinafanyika, na blog inaitwa Zakayo Jason Ministries.blogspot.com. Ukienda pale utakutana na vitu vingi huko, utasoma, utaelewa. Asante.